Maradhi ya mwili, yule mgonjwa anavyohitaji daktari apate kumtibu maradhi yake, basi haja yake pia hiyo ni ndogo, haifikii kama uzito wa haja ya mtu kutaka kupata sheria kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haja zetu sisi kwa mitume ni kubwa zaidi kulikoni anavyohitajia mtu mgonjwa kupata daktari wa kumtibu maradhi yake. Fa inna ghayata ma yahsulu bi'adami wujudi tabibin tadharruru albadani, kwa sababu kubwa linalopelekea kupatikana baada ya kuwa daktari amekosekana kumtibu mgonjwa, madhara yake ni kupata madhara ya mwili, kwa maana mwili utazidi kuumwa, maradhi yatabakia pale pale au yataongezeka kwa kuwa daktari amekosekana wa kutibu maradhi hayo ya mwili. Walladhi yahsulu min adami risalati tadharruru alqulubi, na yanatokezea ikiwa hakupatikana sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala au hakupatikana mtume katika umma. Ikiwa mtume hakuna katika umma, basi madhara yale kukosekana mtume yatakuwa ni madhara ya nyoyo kwanza, nyoyo kabla ya mili, zile nyoyo zenyewe zitakuwa ni maradhi makubwa mno. Wala baqaa li ahli al-ardhi illa ma damat atharu risalati mawjudatan fihim, na wala hakuna faida yoyote wala kubakia kwa watu katika ardhi hii ikiwa zile athari za mitume hazikuwepo, kwa maana zile au mwongozo wa mitume ikiwa haupo, basi hakuna faida yoyote binadamu kubakia katika ardhi hii hali ya kuwa yeye hana mwongozo wa kumwongoza mtu huyo aweze kujua kaifa yaabudu rabbahu, vipi muabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kaifa yaishu ma'a nafsihi, vipi aishi na nafsi yake mwenyewe, wa kaifa yaishu ma ghairihi minan nasi wadawabi walhasharati wa ghairiha, na vipi aweze kuishi mwenyewe pia na watu wengine, na pia atakuishi na wanyama na wadudu na vinginevyo. Fa idha dhahabat atharu risala min al-ardi aqama Allahu al-qiyama, zikiondoka athari sasa, athari za mitume na sheria zikiondoka pale katika ulimwengu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimamisha kiyama, kwa sababu hakuna tena faida ya kuishi watu katika uhai ambao baada ya hapo wanakuwa wao hawajui sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hawajui mwabudu vipi Mola wao. Hiyo itakuwa ni madhara makubwa sana, itabidi kiyama kisimamishwe ikiwa hakuna kitu kama kile. Na bila shaka kama ni risala ipo na sheria zipo, ndio maana Allah atuachia yote hayo, ni kama vile ujumbe tuweze kuwa si makhalifa wa sheria za Allah katika ardhi kwa watu wengine, wafikishie sharia Allah Ta'ala, sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwat al-iman, wa nu'minu aidan bi anna Allah Ta'ala yab'athu ila an-nasi rusula, ni lazima tuamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapeleka kwa watu mitume. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu 'azizan hakima. Suratu An-Nisa'i aya 165. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mitume, yakapeleka Allah mitume ambao kazi zao kubwa ni mubashirina wa mundhirin, wanatoa habari njema kwa watu wema na habari ya kuwahofisha waliokuwa ni waovu. Lialla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isiwe kwa watu wana hoja baada ya kuletewa mitume. Yani baada ya kuja mtume hakuna hoja kwa mtu kusema kwamba ya Rabbi hili sikulijua, au ya Rabbi mimi sikuwa muumini kwa sababu mtume hakuwepo. Hakuna hoja yote kwa sababu mitume imeletwa na sheria zipo, na pia maulama wakawekwa vile vile. Kwa hivyo la hujjata li ahadin ba'da ar-rusuli, hakuna hoja kwa yoyote kumsaidia baada ya kuwa mtume tayari, na najua mitume wameletwa na Allah katika swala zima la kuongoza watu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aziz, ni mtukufu, mwenye nguvu tena mwenye hikma. Wa nu'minu bi anna awwalahum Nuhun wa akhirahum Muhammad, na tunaamini ya kwamba hakika mtume wa mwanzo kuletwa katika ulimwengu kama na utume na sheria na kila kitu ni Nabii Nuh. Katika hii kauli ambayo maulama wengi zaidi wanasema Nabii Nuh ndiyo baba wa mitume, kwa maana ndiyo mwanzo wa mitume ya Allah aliyopelekwa katika ardhi kwenda kupeleka ujumbe na kuongoza watu kwa sheria ambazo zimeteremshwa ndani yake kitabu vile vile. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, hakika sisi tumekupa wahi e Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo tumempa wahi Nuh na mitume manabii wengine baada yake. Faqaddima Nuhun huna biannahu utiya ar-risala al-wahya qabla an-nabiyyin al-akharin. Imetajwa hapo katika aya hiyo ishara iko wazi kwamba hakika Nabii Nuhu alikuwa ni wa mwanzo kupewa utume Baada ya hapo wakafuatia mitume wengine baada yake, kwa kauli iliyosema kwamba wanabiyina min ba'dihi, min ba'di Nuhin, na mitume wengine pia baada ya Nuhu. Kwa inaonyesha kwamba mitume hao walikuja baada ya Nuhu katika kupewa utume. Vile vile ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad ni kama vile mtu wa kawaida tu, kama baba mmoja wenu, lakini Muhammad alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mtume huyo ni khatama nabiyin, ni mwisho wa mitume, yani kahitimisha jumla ya mitume wote kwa kuwa yeye ndiye wa mwisho, yani mtume wa mwisho na sheria yake sheria ya mwisho. La shar'a baada shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna sheria nyingine baada sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tunatawakafu hapa katika sehemu hii ya mwanzo, tutakwenda kumalizia katika sehemu ya pili. Fabaqau ma'na, jazakumullahu ta'ala khaira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-maqta'u athani, sehemu ya pili. Ala rabbil usrati aidan an yurabbiya usratahu ala ma'rifati anna al-anbiya'a mutafawituna fi darajatihim wa maratibihim 'inda Allah wa kulluhum min al-akarim al-afadili. Vile vile katika sehemu ya pili tunatazama swala zima la kuhusu kutofautiana kwa mitume alayhi wassalatu wasalam. Ni wajibu kwa kila mzazi au mlezi katika family kuwafundisha pia watu wake kujua ya kwamba hakika mitume alayhi wassalatu wasalam wanatofautiana katika daraja zao na zile nyadhifa kubwa zilizopewa na sifa mbalimbali ambazo zinatofautisha baina ya mtume na mtume mwingine. Kuna baadhi yao wanakuwa wana ubora zaidi katika baadhi ya sifa kulikoni wengine, lakini haina maana kwamba waliokuwa si bora sana kwa mujibu wa sifa zile baina yao kwamba wao si watu wazuri au si watu wema, la, bali ile ni fadhila za Allah mwenyewe amewapa katika mitume baadhi yao kuwa ni bora kutokana na mambo fulani kulikoni wengine. Na hayo yamekuja katika aya ya Qur'ani isemayo tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat, yani hao mitume tumefadhilisha kuwafanya kuwa bora baadhi yao kuliko baadhi ya wengine. Minhum man kallama Allah, miongoni mwao hao wako ambao amewasemeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, na akapandisha baadhi yao pia daraja nyingi zaidi au cheo kikubwa zaidi. Lakini haina maana kwamba wale ambao walikuwa hawakutajwa katika ubora huo kwamba wao si bora, bali wao pia ni bora vile vile, lakini hiyo ni hukumu ya Allah na hikma yake kufanya baadhi yao wakawa tofauti na wengine katika baadhi tu ya mambo, lakini wote hao wa kullum min al-akhyari, na wote hao ni katika waliokuwa bora. Kwa hiyo katika aya nyingine aliposema Allah subhanahu wa ta'ala hilo kwamba na wote hao ni katika waliokuwa bora, lakini bora wanatofautiana kwa mujibu wa daraja aliyopewa mtume na amali zake na kaumu aliyopelekwa vile vile, na vile vile inahusu kutahammal mashaqqati da'wa, tofauti ya baina yao katika kustahamili mashaka na uzito wa kuwalingania watu wao. Bila shaka mitume wengine mitihani yao ilikuwa mikubwa sana kuliko ni mitume wengine. Kwa hivyo kwa kadri ya mtihani ndivyo daraja zao pia zikatofautiana vile vile. Na itofahamu ya kwamba vile vile hata sisi ambao si mitume wala si manabii, sisi ni watu wa kawaida, lakini vile vile sisi tumetofautiana. Kuna baadhi yetu sisi ni bora, pia kwa sababu ya ilmu tu, kama sema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anapandisha watu waliokuwa na imani lakini pia waliokuwa na ilmu wanapandishwa daraja nyingi zaidi. Kwa maana hiyo mwenye kuwa na ilmu na imani huwa daraja zake ni za juu zaidi kuliko ni mwenye kuwa na imani lakini ilmu hakuwa nayo. Yupo na imani lakini ilmu yake haikuwa sawa sawa, kwa maana haikuwa kubwa au haikuwa nyingi, huyu atakuwa chini kidogo kuliko yule mwenye kuwa na ilmu. Akasema katika Qur'ani vile vile, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ameshuhudia Allah ya kwamba la ilaha illa Allah, Hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu, na malaika pia wameshuhudia shahada kama hiyo hiyo, wal malaika. Kisha akasema wa ulul ilmi, na waliokuwa wenye elimu, wajuzi wa ilmu, nao pia wanashuhudia hivyo. Kwa hiyo ni shahada ya daraja tatu hizo. Shahada ya mwanzo ni ya Allah mwenyewe, ya pili ni malaika wake, ya tatu ni shahada au shahidi wa wenye kuwa na ilmu. Kwa biashara inaonyesha hiyo anna manzilata alilmi wal ulama a'la min ghairihim, kwamba daraja au cheo cha wenye kuwa na ilmu au walikuwa ni maulama, daraja zao ni bora zaidi, ni kubwa zaidi kuliko waliokuwa wako duni yao, chini yao katika waja wengine. Vile vile katika mitume hao walikuwa ni bora zaidi, wamepewa daraja tukufu kuliko wengine katika mengi, ni mitume watano hao ambao wameitwa katika lugha ya Qur'ani ni ulul azmi, ulul azmi, waliokuwa na azma, yani daraja zao hawa ni kubwa zaidi. Basema Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum, kwamba subiri e Muhammad kama vile ambavyo wamesubiri waliokuwa na azma katika mitume. Yani mitume hao walikuwa na subira na wakana na azma, hawakufanya haraka ya kuombea dua za kuangamia watu wao ila baada ya muda mrefu sana, na vile vile walisubiri maudhi yao kwa muda mrefu zaidi kulikoni wengine. Na vile vile kuna fadhila nyingi ambazo wamepewa mitume hao wakawa bora kuliko wengine katika daraja zao, lakini wote hao ni katika mitume walikuwa bora. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yani katubainisha kwamba anna afdalahum Muhammadun thumma Ibrahimu thumma Musa thumma Nuhu thumma Isa ibn Maryam, ya kuthibitisha kwamba mitume walikuwa ni bora kuliko ni wengine wengi, basi ni Muhammad wa mwanzo wao, kisha Ibrahim, kisha Musa, kisha Nuh, kisha Isa ibn Maryam. Mitume watano hawa: Muhammadun, Ibrahimu, Musa, Nuhu, Isa ibn Maryam. Hawa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala: Muhammad, Ibrahim, Musa, Nuh, Isa. Hawa ni mitume watano hao. Hao watu katika mitume hao ndio walipewa daraja kubwa zaidi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Ahzab aya 7, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Taban hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba Muhammad, wakumbushe umati wako pale ambapo tulichukua sisi kutoka kwa mitume ahadi, wa minka, na pia kutoka kwako ewe Muhammad tukachukua ahadi vile vile, wa min Nuhin, na kutokana na Nuhu vile vile, na Ibrahim na Musa na Isa. Ahadi gani? Ni ahadi ya imani na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata sheria zake na kutekeleza yale yote ambayo kataka Allah kutekelezeka katika mambo mbalimbali, na pia kumsadikisha mtume atakuja baada yao, yani kumsadikisha na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tu'minunna bihi wa tansurunna, kwa pewa amri hiyo wale hawariyin. Na vile vile mitume wameshuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume Allah, na wamepewa amri ya kumuazzir, na kuazzir ni kumsapoti katika yale ambayo amekuja nayo na kumuunga mkono na kumpa nguvu.